Sababu ndio muda wako wewe, kwa sababu ni wakati wako wewe kufikishwa mahali hapo. Mungu yeye alijua. Kumbuka Yusufu aliuzwa utumwani, na tena aliuzwa na ndugu zake. Walipomuona hawakuamini, walipomuona wakawa na hofu, kawaondolea wasiwasi, kawakaribisha nyumbani mwake, akasema,
Mimi ndiye Yusufu ambaye uliniuza kwenda kule nchi ya Misri.
Yusufu kawaeleza,
Mungu kanipeleka mbele zenu, Mungu kanichagua mbele zenu, nikahifadhi maisha ya watu. Yusufu aliwaambia baba,
akasema,
pelekeni habari kwa baba yangu, miaka miwili ya njaa ikipita, hatutapanda, hatutavuna, miaka mitano ijayo.
aliwatuma hatutopata kwa kipindi cha Yusufu kawatuma ujumbe,
Pelekeni habari kwa baba yangu, miaka miwili ya njaa ikipita, hatutapanda, hatutavuna, miaka mitano ijayo.
peleka habari, hatutopata kwa miaka.
Ndugu zangu mnaonisikiliza na kutazama, nawaambieni kwa imani hiyo ulionayo yakupasa kupambana ili ushinde huo mtihani, ujue hakika wewe ni mshindi. Mfalme Farao alishindwa kutafsiri ndoto, makuhani wote wakashindwa kutafsiri ndoto hiyo, lakini Yusufu akaweza kutafsiri ndoto hiyo na kuinuliwa kutoka gerezani.
Pambana, wakati ndio huu umefika. Mguu upande, mguu sawa, nyuma geuka, mbele tembea, imba sifa, cheza sifa, haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Sasa nitamwimbia Bwana, shetani ashangae.
Nitamwimbia Bwana, shetani ashangae.
Nitacheza kwa Bwana, shetani ashangae.
Nitamchezea Bwana, shetani ashangae.
Cheza kwa Bwana.
Kumbuka mwanamke yule aliugua magonjwa ya aibu miaka 12, lakini pia Ayubu aliugua magonjwa kwa muda mrefu mpaka akakinai familia yake. Sasa ndugu, unalazimika kutua mzigo wa msamaha kwa ndugu jamaa na marafiki waliokukosea, kwa sababu utamu wa mtihani ni kuufanya ikiwa ni pamoja na kuushinda. Ndiyo maana kwa sasa una nafasi hiyo, ni kwa sababu uliweza kushinda mtihani huo.
Umelima shamba kubwa, mahabusu umeteta, nyumba siyo yako tena, duka umefungiwa.